Not for sale ndo neno ambalo unaweza ukalitumia unapomzungumzia Djigui Diarra, screen protector, mmoja kati ya magolikipa bora sana barani Afrika ambaye anakipiga ndani ya Young Africans. Hii ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Mimi ni Usama Hamisi Musama, niko na Leopard John, ambapo tunaenda kuangalia kile ambacho kilitaka kutokea ndani ya viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani, wazungumzia Young Africans, ambapo Djigui Diarra alikuwa anatakiwa kuondoka ndani ya Yanga. Lakini Yanga wameweka ugumu, wanasema kwa mwezi huu Januari Djigui Diarra hautaondoka, inabidi uendelee kuwepo ili watumikie wananchi. Djigui Diarra tayari amedondoka nchini Tanzania. Ni kwa nini Yanga huwa wana kawaida ya kuwang'ang'ania wachezaji?
Kwanza timu yoyote ambayo inahitaji mafanikio ni muhimu kuweza kuwabakisha wale ambao tunasema ni X factor player wake kikosini. Takupa mfano mmoja ama timu ambayo nimekuwa napenda kuitolea mfano always, chama langu National Al Ahly. Kuna wachezaji ambao wamekaa muda mrefu hawataki kuwaachia, sio kama hawapokei ofa, lakini wanafahamu mchango wao kwenye kikosi. Mfano mtu kama vile Aliou Dieng, amekuwa National Al Ahly zaidi ya miaka 4 sasa. Angalia, walimtoa kwa mkopo msimu uliopita, alikuwa anatambua mchango wake. Safari hii amerejea na angalia kitu ambacho anakifanya katika eneo la midfield. Muangalie mtu kama vile Hussein Al-Shahat, kile ambacho anakifanya akiwa na National Al Ahly muda mrefu. Wanafahamu ni ngumu kumwachia mtu kama Al-Shahat and then kuja kupata replacement yake kwa haraka, kwa maana wanaamini ni bora kutunza kile ambacho ulichonacho kuliko kuhangaika kutafuta kile ambacho hauna. So Young Africans nao pia wameamua kuishi kikubwa safari hii, kwamba nao wameona kwamba kuna ulazima ama kuna umuhimu wa kuwalinda wale wachezaji ambao wana mchango mkubwa katika timu yako, hasa kwa timu ambayo wao mafanikio ndio imekuwa ndio jambo lao ambalo wamekuwa wanalihitaji sana. Kwa maana Young Africans safari hii wakianza msimu watawaza ligi kuu kushinda ubingwa, watawaza hatua ya nusu fainali au robo fainali katika michuano ya bara, kwa maana shirikisho au ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo timu kubwa always zimekuwa zinaishi, sio tu barani Afrika, hata ulimwenguni, kwa maana lazima uwabakishe wale wachezaji wako ambao umewafanya. Lakini mimi nimezungumza leo na nitaendelea kuzungumza, Young Africans msimu huu wana kazi kubwa ya kumbakisha Djigui Diarra, na ninaamini inaweza kuwa ni msimu wa mwisho kwa Djigui Diarra ndani ya Young Africans, kwa maana mchezaji soko lake kubwa, yani mchezaji anajiuza yeye mwenyewe katika mashindano ama katika mechi ambazo anakuwa anashiriki. Djigui Diarra amekuwa na kiwango bora, kila mtu anaweza akalithibitisha hilo. Tumemshuhudia katika michuano ya AFCON hivi karibuni, mpaka hivi sasa yeye ndiye mlinda lango ambaye anaongoza kwa saves katika hii michuano akiwa na save 7. So unaona ile record bado ipo katika magolikipa takriban 32 ambao alikuwepo katika hii michuano.
32 24 bwana. Au unachukua na wote, ukisema sasa uchukue idadi ya wote waliokuwepo, maybe walikuwa watatu watatu, wanafika 72.
Yeah, of course. Yeah, of course. So unaona ni goalkeeper wa aina gani ambaye ameshaweka hilo ubora. Unajua moja kati ya sajili ambazo Engineer Hersi Said watu wengi watakuwa wanamsifu au watakuwa wanasema kwamba ameshawahi kumleta mtu bora, basi atakuwa ni Djigui Diarra. Wengine wanafuatia kina Fiston Mayele, wakina Pacome Zouzoua, hao kati yao.
Na endapo ikitokea Djigui Diarra anahitaji kuondoka kulingana na nafasi ya Young Africans ilivyo sasa hivi, anapaswa kubaki Afrika kwa maana kwenda kwenye klabu nyingine, maybe inaweza kawepo klabu nyingine ambayo yenyewe ni kubwa kuliko Young Africans kwenye bara la Afrika ambayo inaweza ikamuofa Djigui Diarra, au Djigui Diarra anapaswa kwenda nje ya bara la Afrika kulingana na ubora aliouonyesha.
Of course kwa watu wa Afrika ya Magharibi tumekuwa tunawashuhudia mara nyingi wao nje ya bara la Afrika ndio imekuwa mahala pao pa kucheza soka. Waga tuna kasumba ya kuamini wale wote kutokea ukanda wa magharibi mwa Afrika ambao wanakuja huku kusini mwa jangwa la Sahara ni wale ambao wamefeli, lakini Djigui Diarra amejitofautisha na wao na amedhihirisha yeye ni goalkeeper wa aina gani na ni aina gani ya mchezaji kwenye hilo, kwa maana kila mchezaji yani wao kule ili mradi mchezaji apewe ile heshima awe anacheza nje, kwa maana wao ndio wameona kule kuna malisho mazuri tofauti na huku ndani ya bara la Afrika.
Ni wale waliofeli.
Lakini mchezaji yeye kokote ni kambi anaweza akacheza. So ndio maana unaona wengi wao ambao wamekuwa wanacheza barani Ulaya sasa hivi imekuwa ni rahisi Kuja kuchezea pia barani Afrika. Tumeona mtu kama vile Hakim Ziyech amerejea nchini, Wissam Ben Yedder ametoka AS Monaco amejiunga na Wydad Casablanca. So ni hadhi kwamba bara la Afrika limezidi kukua na kukusanya wale wachezaji ambao wameshakuwa na majina barani Ulaya and then wanakuja huku. Kwa hiyo kwa Djigui Diarra kubakia barani Afrika haitomvua ubora wake kwamba ametoka Yanga afu kubakia barani Afrika. Ubora pia wa ligi za Afrika umeendelea kukua kulingana na siku hadi siku.
Kitendo cha Young Africans kuendelea kumng'ang'ania Djigui Diarra abakie haiwezi kumpelekea yeye akawa anacheza bila ridhaa ya kwamba ameng'ang'anizwa pale kwa sababu za kimkataba, na inaweza ikapelekea performance yake ikashuka na akaanza kuichomesha Yanga maybe, ingawa inaweza isi makusudi, lakini akiwa frustrated anaweza akaichomesha pia.
Sidhani kwa professional goalkeeping kama Djigui Diarra anaweza akawa na hayo mawazo, kwa maana Djigui Diarra ni goalkeeper ambaye kwanza sio kama amefukuzwa ndani ya klabu ya Young Africans, na trust me mpaka sasa hivi Djigui Diarra ana mkataba na Young Africans usiopungua mwaka mmoja. Kwa hiyo unaona hata bado lazima auheshimu ule mkataba ambao amesha saini na Young Africans, na itakuwa ni ngumu kwa hata vile vilabu ambavyo vinamhitaji. Kwanza lazima afanye mazungumzo na Young Africans kuangalia uwezekano wa kuvunja mkataba. Kwa hiyo Young Africans wana hiyo faida ya kuwa na mkataba mrefu na Djigui Diarra ambao ndio silaha yao ya kwanza kujiaminisha kama mchezaji huru.
Kwenye timu ambazo unazoziona barani Afrika, ipi ambayo inaweza ikawa na msuli wa kumuondoa Djigui Diarra ndani ya kikosi cha Young Africans?
Mara nyingi tumekuwa tukiwakusudia ama tukiwahusudu timu za Afrika ya Kaskazini, kwa maana wao ndio wamekuwa na hiyo financial muscles nzuri, kwa maana mataifa ya Kiarabu, Misri, Algeria, Libya, lakini pia hata tumeona kwa mataifa mengine kama Morocco. Lakini hao katika hilo eneo la goalkeeping wao wameshaweka wazi kwamba magolikipa wao ni wazawa, hawataki golikipa kutoka nje. Kwa hiyo unaona kwa Djigui Diarra huenda ikawa hiyo ni ngumu. Kwa hiyo Djigui Diarra moja kwa moja tutegemee kushuhudia kwa timu kama Mamelodi Sundowns, wale ambao ni majanti katika nje ya soka la huko kaskazini mwa Afrika, kwa sababu wao wana falsafa zao ambazo wanaziamini.
Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando.
Lakini sio tu kwamba hakuna timu ambazo zina hela shehe, yani mchezaji anaangalia sehemu ambayo anapata kikubwa kuliko pale aliponapo sasa hivi. Huwezi jua Azam FC akaweka mzigo, tukaendelea kumuona ligi kuu Tanzania bara, lakini hayupo tena Yanga. Ni hivyo kwa mchezaji, hakuna mchezaji ambaye anakaa muda wote katika timu moja.
Huwezi jua Azam anaweza kuweka mzigo, lakini huo mzigo sijui utakuwa kiasi gani wa kumuondoa Djigui Diarra kwenye kikosi cha Young Africans na kwenda kuwatumikia Azam Football Club. Inawezekana, lakini sio rahisi. Mimi ni Usama Hamisi Usama, ilikuwa ni The Golden Boot, nilikuwa na Leopard John.